Huyu ni mtoto wa kike Shamsa Ramadhani, umri wake ni miaka 9. Kwa umri wa mtoto huyu ndiye mwenye jukumu la kumuuguza bibi yake kwa zaidi ya miaka 3, akimpatia huduma zote ikiwa ni pamoja na kumsafisha pale bibi anapopata haja.
Na bibi akioga akitoka damu nazitoa nazifua.
Mtoto huyu ananisimulia baada ya kifo cha mama yake hajawahi kumuona tena baba yake licha ya kuwa yupo hai.
Sasa kwa utundu naenda kumkimbilia yule kaka mlinzi akanipiga kofi.
Lakini hiyo haijamfanya Shamsa kupunguza mapenzi ya kumuuguza bibi yake. Shamsa anasema hata wanapoishi kwa sasa wamehifadhiwa tu kwa muda. Tujiulize kwa pamoja, Shamsa anapata wapi pesa ya chakula? Kwa uzito wa hii habari, karibu kuyafahamu maisha anayoyapitia mtoto Shamsa. Ujambo?
Sijambo, shikamoo anko.
Marhaba, mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Salama.
Unaitwa nani majina yako?
Naitwa Shamsa Ramadhani Yusuf.
Okay. Sawa, una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 9.
Unaweza kukumbuka ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa Sekou Toure.
Sekou Toure. Baba na mama wako wapi sasa hivi?
Baba yupo Zanzibar, mama amefariki.
Mama amefariki. Pole sana. Wakati mama anafariki wewe ulikuwa na umri gani kama unakumbuka?
Kipindi mama amefariki.
Haukumbuki?
Sikumbuki, sijui ni miaka 9, sijui eti 9. Sijui miaka 6, sijui 5.
Aliugua nini mama?
Mama aliumwa hivi hivi, ukimpa dawa anakataa. Ukimpa dawa anapokea anatupa uvunguni wa kitanda. Ukimpa dawa anatupa uvunguni wa kitanda. Wakampeleka na hospitali Sekou Toure. Wakamtoa huko amefariki.
Pole sana. Mlikuwa mkiishi wapi hapa Mwanza?
Tulikuwa tunaishi Ghana.
Ghana. Aha. Na wakati mama
Lakini tupo kipindi tuko na baba na mama tulikuwa tunaishi Maina.
Maina.
Na Nyegezi.
Na Nyegezi. Aha. Kwa hiyo wakati mama anafariki baba alikuwepo, sio?
Ndio.
Alikuwa anaishi kabisa na mama, wameoana au ilikuwaje?
Kwa wameoana kabisa, ndio alifungaga ndoa.
Na wameishi kwa miaka mingapi?
Tangu hata mama ana mimba hadi mama ana mimba hadi nimezaliwa yuko na baba.
Sasa nyie kwenu mko wangapi?
Kwa baba.
Yaani mmezaliwa wangapi wewe na kwa mama na baba?
Mama yangu mzazi na baba mzazi alinizaa mimi na kaka.
Na kaka.
Lakini kaka amefariki nikabaki mimi.
Kwa hiyo uko mwenyewe tu?
Na mdogo wangu tena wa mama wa kambo.
Aha. Sawa sawa. Kwa mara baada ya kufariki mama, baba alienda wapi?
Baba alisema alienda huko kazini Nyege na nili huko Zanzibar da. Mara ya mwisho kuja kumuona nimeona amekuja na Magufuli.
Akaja nyumbani.
Alikuwa amemlinda Magufuli.
Sawa sawa. Baada ya hapo ulionana naye vipi? Alikufuata nyumbani ama ilikuwaje?
Tukopo tumeenda kumuona Magufuli na kina dada. Tukafika hapo nikamwona baba. Sasa kwa utundu naenda kumkimbilia yule kaka mlinzi akanipiga kofi. Ndio nikakimbia tena nikaenda kwa baba. Baba akaniita, nikaendapo akaniambia kaa pembeni tukimaliza tutaenda. Ndio tukaenda kulala hotelini.
Kuanzia hapo haujamuona tena? Au alikuambiaje?
Alinipa hela, akaninunulia viatu na nguo na vyakula, basi nikarudi. Hadi leo sijamuona tena.
Hujamuona tena. Sasa wewe ulikuwa ukiishi wapi muda huo na ulikuwa ukiishi na nani?
Tulikuwa tu hapo hapo Ghana.
Ghana. Aha, wewe na nani?
Mimi na bibi kipindi bado hajaanza kuumwa.
Ah, wewe na bibi. Sawa sawa. Bibi ulivyoenda kumwambia kwamba nimeonana na baba, yeye alisemaje?
Kwanza nilienda yeye hakujua, wakina dada ndo walikuja kumwambia, wakasema haya. Kama ameenda na baba yake, sawa. Baba akampa akina dada namba. Namba tukakaa nazo na kuja kuzipeleka kwa mke wa mjomba kwenye chaji simu. Wakachukua namba wakazifuta wakaziweka kwenye simu yao. Wanaongea na baba wanasema mtoto tunaye huku. Wanachukua mtoto mwingine wanamsemesha, wanasemaje mwambie baba sina nguo. Wanasema wanatumiwa hela wanakula.
Bibi unaishi naye ni kizaa nani? Kizaa baba, kizaa mama?
Kizaa mama.
Bibi anaugua nini? Anaumwa nini bibi?
Bibi sifahamu.
Okay.
Na ukiongea naye yeye anakwambiaje?
Nikimwambia gaga na nimwambiaga tu anaumwa tumbo, lakini anajua anapoumwa.
Na haujawahi kufahamu kwamba anaumwa nini?
Sijui.
Na hiyo damu inatoka wapi kwa bibi?
Kwa bibi? Kama akimalizaga kujisaidia haja kubwa, hata haja kubwa haja ndogo hawezi. Akimaliza haja kubwa naenda na mwaga, unampa dasu anajifuta, unaona anatoka tu. Na bibi akiwaga akitoka damu nazitoa, nazifua, nakuwa naenda nasenya, nabeba ndoo kubwa kichwani, nyingine mkononi, nachota maji, naosha vyombo, namfulia bibi nguo zenye damu. Wale wa pale wananiambia ukadeki chooni ufagie uwanja wote. Nafagia, nadeki, nafua, namosha bibi vyombo, namnawisha miguu, napika.
Na hiyo hali ya bibi kuanza kuumwa imeanza na ina muda gani kwa sasa?
Zamani tangu tuko Ghana, kipindi bibi bado hajaumwa, hapo tumbo liko hapo tu linamuuma, wanampeleka hospitali, anapima, wanamwambia kichocho. Wanamwambia sijui UTI, sijui UTI sugu, sijui. Ndo bibi akaja nyumbani, kuna siku akazidiwa, ndo akampeleka Bugando. Seketule. Akamvuta mkojo akatoka, akampeleka Bugando. Ndo Bugando akalazwa.
Kwa mpaka sasa hivi yuko Bugando?
Ndio.
Pesa ya kujikimu au pesa ya chakula mlikuwa mnatoa wapi hapo nyumbani?
Rafiki yake na bibi, msichana mama mtu saizi yake ana mtoto mvulana. Yule mama alimtelekezaga mtoto wake, bibi akamchukua yule mtoto mpaka sasa hivi anakaa naye. Na yule mtoto anaendesha pikipiki, anampa bibi hela.
Na pale kwa bibi, bibi amejenga au mmepanga pale?
Hapo kuna mama mmoja alituambiaje njoo mpange bure. Lakini na yeye watoto wake kama akiwaga hayupo, watoto wake wanachukua ukoko wa ugali wanatupa dirishani kwa bibi. Na wanamwaga maji. Bibi kitanda chake kiko karibu na dirisha, wanamwagia maji.
Shamsa, mama wadogo, baba wadogo, wajomba wako wapi wao?
Sijui baba mdogo yuko wapi. Sijui baba mkubwa yuko wapi.
Bibi ana watoto wangapi wa kuwazaa? Yaani bibi amezaa watoto wangapi?
Bibi sasa hivi ana watoto 7, lakini aliozaa wengine wamefariki. Waga anafanyaga yule Flora. Waga anafanyaga kazi ya kutoa dhahabu huku chini.
Dhahabu chini.
Inadumbukia chini.
Hajawahi kuja kumuona bibi?
Alikujaga tu siku moja ndo mara ya mwisho, hadi leo hatujawahi kumuona. Yaani huyo. Huyo tangu tuko Maina hadi mama amefariki hakuja hadi leo.
Kwa hiyo wewe ndo unaishi na bibi, sio?
Nikaga nakaa na bibi, napika, nasenya kuni, nachota maji, namsafisha damu, nafua nguo za damu.
Unawezaje kuyafanya yote hayo na nikikutazama mimi naona kama una umri mdogo kweli yani?
Bibi unakuta siku zingine waga ananiambia upike, sasa hivi mida imefika. Pale nyumbani waga nikionaga wenzetu wameanza kupika na mimi naanza kupika. Na nasubiria azana ikipiga kama ni saa 9 napika, saa 5 nakuwa tumesha kunywa chai. Na nawasha tena jiko, napika cha mchana, naweka hapo, nachota maji, nafua. Nikimaliza kufua nampakulia bibi chakula cha mchana, namaliza kula ndo tunaenda kuoga, namuogesha bibi. Lakini sio kumuosha kabisa hivi, kumwagia maji, namnaoshaga tu miguu na mikono basi.
Nani alikufundisha hizo kazi zote?
Bibi huyo huyo.
Bibi. Na bibi ukiongea naye yeye anakuambiaje kuhusu labda wanaye kuja kumuona, kumtembelea? Kwa anasemaje? Anasemaje bibi?
Kwaga wakijaga kama leo wamekuja, kesho hawajaja, kesho kuta hawajaja, kesho yake hawajaja. Anasema hivi, kwa nini hawa hawajaja? Wamenikataa. Wakija anaanza kuwaambia, mbona mmenigaya? Sasa hivi naona mmeshanikataa. Mimi sio mama yenu tena. Basi anawaambiaga hivyo ndo anaanza kuja.
Sasa hivi unaishi na nani?
Sasa hivi nakaa na mami.
Haujaanza shule?
Bado ninakaa na mami.
Mami ndo anasema kesho naenda shule.
Sawa. Nini ambacho unamwahidi mami amekuona na amekuchukua kwa ajili ya kukusomesha?
Namwambia asante kwa kumsaidia bibi ameenda hospitali. Namwambia asante amenisaidia mimi naenda shule.
Kwa ndo mpaka sasa hivi mami ndo anayemsaidia kule Bugando, sio?
Eh. Waga anaendaga Bugando pale anapeleka chakula.
Shamsa, pamoja na kwamba mami anakusaidia sasa hivi na hata kukupeleka shule, sio? Lakini pia anamsaidia bibi kule hospitali. Kitu gani kingine ambacho unatamani usaidiwe?
Nataka mtusaidie tupate nyumba. Tukae na bibi.
Unajua kusoma? Unafahamu kusoma?
Mm.
Ulijifunzia wapi kusoma?
Nilikuwaga nasoma baby babu kule kwa teacher. Kwaga ananisomesha bure. Baby bobu a e i o u basi. Nilikuwaga naenda na dada natumia kitabu cha dada. Ananifundisha tu kwa sababu hatuna hela, ananifundisha hivyo hivyo.
Kwa hiyo unatamani uje usome mpaka ngazi gani? Mpaka chuo, sio?
Mpaka hadi nifikie shule zote.
Shule zote. Na unatamani kuja kuwa nani?
Nataka nije niwe kama mami au niwe mwalimu.
Mwalimu.
Lakini mimi nataka niwe kama mami.
Mami, kwani mami ukoje?
Mami nataka niwe kama niwe nasaidia watu kama mimi.
Haya basi, sisi tunakushukuru sana.